And we had a glorious time these last 2 or 3 nights here in the building. And we're thanking our Heavenly Father for souls has been
Nous avons passé un moment merveilleux.
Tulipitisha wakati ya mzuri kabisa
Dernière soirée,
hii mashiku mbili au tatu ya kumukongo. Kwa ile tunamshukuru Bwana kuma nafsi bantu baliamini na bantu bamingi banatunzwa.
et de si bons
Tulishikia sema ule mtoto balimuletaka pa ule alitukiaka mkini ile ngine alikuwa na leucémie,
leucémie, médecin l'a déclaré en bonne santé.
Lakini balienda kumpima kwa munganga kisha kumwombea ye. Leo munganga anampima nasema anatunzwa. Ule mtoto alipashiko ya missionnaire. Munakumbuka kile shetani alianza kutafuta ni kumupriver ile.
En bonne santé.
Sasa hapa leo huyu mtoto kumwafya njema, na ule mhubiri alikuwa kipofu, na ye Mungu anamutunza, anaanza kuona na bamingi.
L'Esprit de Dieu qui est descendu du discernement a été manifesté
Ni roho ya Mungu ilishuka na hii zawadi ya kufafanusha maroho Yo ilionyesha mamambo bantu balikuwa nayo.
des gens. Demandais aux gens
Na miliuliza bantu, miliomba bantu kama banaweza kubakia tena hapa njua kushuhudia kama kunakuwa changement muyabu mili kisha maombi.
ici témoigner s'il y a Prière. Il y a peut-être quelqu'un dans l'assemblée aujourd'hui
Pengine kuko mutu umu makutano leo
besoin de
ule ashipende kurudia kwake, Na munashikia sema kuku changement moya inafanyika ndani yako.
changement.
Kama uko hapa, Mishone mikono bantu wanalamusha.
Bien, je ne vois pas encore. Je ne sais pas si les gens peuvent rester ici ou
Mishiwe kama bantu baliwezi kubaki hapa. Oh, kuku moya kule.
C'est très bien.
Ni mzuri.
Qu'un changement
Unaona, unashikia sema ndani yako munakuwa mambo ya kigeni, changement inafanyika, ni mzuri.
Très bien.
Ni mzuri sana.
Il n'y avait rien de visible.
Amukwe kintu kile kiliwezi kuonekana kumacho hivi,
Il n'y avait rien à quoi nous pourrions regarder.
Akukwe kile tuliwezi kutazama.
Une femme dans la
Lakini umu munyumba mulikuwa dada moya mchumba,
un problème de sens.
Alikuwa na problème ya ya akili, na Roho Mtakatifu alimsumburisha na alimuonesha ni nini ilifanyikaka mu yake maisha, kisha alimuonesha
Saint-Esprit parlé lui a dit qu'elle et qui ne s'était pas passé.
Alimuonesha na ile alianza kuwazia, kisha
Il lui a été parlé d'une personne barbe
balimuonesha mambo ya muntu mwa alikalaka na ndevu nywe mingi na nywele ya mingi ula alimombeaka.
Puis elle avait perdu ses sens et disait non,
Kisha alipoteza akili, alianza kusema hapana,
mais le Saint-Esprit
lakini Roho Mtakatifu alimutaia na ule muntu njina yake ilikuwa ni wapi na ni mwakati kani, na alikumbuka sasa, anasema hapa mimi nakumbuka.
Perfection Saint-Esprit.
Oh, hii Roho Mtakatifu ni mkamilifu. Roho Mtakatifu ni ekwako
Nous sommes très pleins. Il y a
na anetujaza.
Je ne vous quitte
Na mbele ya minyachane na mwe niko na furaha mingi vile mimi naona barafiki yangu ba zamani, nduku Rogers wa ku Willtown na nduku Kate alikuya hapa jana magharibi, na leo mu interview Roho Mtakatifu alitushangaisha sana.
et le frère Kate dans l'interview merveilleux. Peut-être que
Pengine bintu bitabakia paka mwinamuna bitakawia mashiku ngapi mpaka na pale hema itakuya, Pengine mpaka na hii utumishi moya moya ambayo milipokea leo.
la tente arrive ministère. Aujourd'hui, J'ai eu quatre visions
Milipata mavision 4 Ya upekee kabisa, na minawazia hii mambo itabakia paka hivi mpaka na pale ema tutaanza kazi mu ema.
hier. J'espère que cela Est choisi.
Juu ya nini alichakula ile mambo? Ni njoo ajulishe jina lake munamuna ya utukufu, na itakuwa ya kukamilika sawa hii.
Confiance au Seigneur.
Na mimi namwamini Bwana ya kwamba inenepe kabisa, haina njoo ya utumishi yangu, lakini juu ya aba bantu beku mahitaji, kuku magonjwa ya mingi sana katikati yabo,
Parmi Je ne veux pas être trop long.
Na mishipende leo kukawia
Il y en a tant qui
juu kuku ba mingi sana bale banapenda
se tenir debout.
Balapashi kushimama njuu bicha bina beni kwenea.
Lui personnellement, nous
Tutasoma andiko moya. Mbele ya kusoma, tukunjamishe bichwa yetu. Mungu mwaminifu, tunakuya mpresence yako na bichwa tu bile tunakunjamisha, tunakuomba uturumie yote ile tuliweza kufanya, kuwaza au kusema mpaka na leo,
Ce que nous avons ce jour, contraire à
ile yote iliachana na mapenzi yako.
Nous te demandons
Tunakuomba utusamehe
pardonner dans ta grâce à chaque
munema yako kwa kila mmoja wetu.
réuni ce soir,
Tunakusanyika imangaribi, hatuna na raison ingine, ni kutolea tu na kukonesha mashukuru yetu.
et d'exprimer reconnaissance
Namuna Baba, tunakushukuru na maksante.
certaine.
Tuku na hakikisho ya kwamba hii makutano kidogo, aba bantu beko hapa, aba bantu bote balikuya hapa, abakukuya hapa njoo kujionesha, abakukuya hapa na maraison ingine
Fuyez ici que pour
isipokuwa tu balikuya ni njoo kuonesha mapendo yabo kwako.
debout dans le bâtiment
Abakuwezi kubakia inje ile saa, bakuwezi kuichika kushimama bifunu biko ne bauma njuu bantu tu babangalie. Hapana, banamini asema wewe kumujima na weye wenjo kunaripa bale bote beko na kutafuta.
est le règne. Nous te demandons
Tunakuomba usamaha juu ya makosa ya bantu bote.
que ta puissance
Uwezo yako ikuye yula bagonjwa bote na bale bote beko mahitaji. Tunakuomba bariki sauti yako wakati tutaisoma. Sheye hatutaweza kuhubiri neno lako Bwana, ye moya kuya na ingia ndani ya neno na uyoteshe mu mioyo ya bale bote beko naishikia na itowe mavuno ya mingi ya manafsi na kazi munene ya matunzo.
planter récolte d'âme
Tunaomba hii munyenyekevu yote mujina la Yesu, amen.
Comme lecture de l'écriture ce soir,
Sawa andiko ile minapenda kusoma mu Biblia, minapenda nisome andiko moya mu kitabu ya Wafalme wa Pili,
lire 2 Rois par le 8e verset. Mon thème de ce soir est
2 Rois. Kichwa ya mambo
en regardant l'invisible.
Kutazama washokuonekana. Magharibi ile ya kwanza milisemeka yulu ya kichwa ya mambo
L'élever au-dessus de l'histoire et hors de l'histoire.
Yulu ya habari na nje ya habari.
Il n'en était pas ainsi.
Ya pili milisema yulu ya kumwanza bikuku yake vile. Leo mi napenda niseme kutazama ule washokuonekana, ukunangalia ule washokuonekana. Tusome 2 Rois chapitre 6 kuanzia verset 8.
Rois au chapitre 6, Un jour que le roi de Syrie était en guerre,
Siku moya mfalme wa Siria alikuwa muvita na Israeli na aliita conseil na basoda yake na alibeba mpango, anasema tutatuma basoda fwashi fulani. Mtu wa Mungu alituma mfalme wa Israeli, anasema sopoko shipite fwashi fulani juu Basirien bekukule banateka muteko kule. Na mfalme wa Israeli alituma bantu pa ile fwashi ile muntu wa Mungu alimushontea, na pale muntu wa Mungu alimusopeshaka na mambo pale aliteka bantu, balivumbula bale bantu bote balianza kusopesha.
il l'avait mis, pris garde, arriva
Hii mambo ilifika mara mara mingi sana. Mfalme wa Siria
si bien qu'il
alivurukwa sana, aliita bashefu babasoda yake, anasema munashindwa kunishontea traître ni nani ule kunatumika na mfalme wa Israeli, traître wakasupurisha ule kunapeleka mambo. Na mmoja wa shefu wa basoda yake anamusha sema hapana, mfalme, ni Élisée nabii, ye njo kunamuonesha mfalme wa Israeli mambo yote ile kunasema na mshambre yako awe kulala.
Allez savoir,
Anasema muende sasa mungalie, hebu nekaria wapi, mitatuma bantu kule, mitatuma kule bantu bende bakambambi.
j'enverrai. Quand on vint alors lui,
Na pale balienda kumuonesha, anasema eku ku Dotan.
il est à Dothan,
Alituma basoda na majeshi ya mingi sana, ilienda bushiku, ilizunguluka mkini yote mzima.
et encerclé
Na busubuhi, wakati mtumishi wa mtu wa Mungu alilamuka asubuhi mapema pakusema toke nje, kunyumba kulikuwa majeshi soda mwe Akukwe namna na mashar. Ule kiana alilalamika, anasema ole Bwana, tutafanya je?
Mais il lui répondit,
Lakini Elisa alimuonesha ushishike boka, jeshi bale tuku nabo, jeshi yetu iku na uwezo, iku na nguvu kupita yabo.
notre armée Sur quoi
Na pale pale Elise aliomba, anasema wa milele, fungula macho huyu kiana aone.
Éternel, L'Éternel ouvrit les
Na wa milele alifungula macho ya ule kiana, aliona na ye anaona bile bilima biote bile kumpembeni ya Elisha kulikuya mashar na mashari ya moto na bampunda.
d'Élisée pleine de chars Bénir la lecture.
Bwana abariki tunasoma kusoma kwa neno lake.
Il y a quelque chose de
Kuku mambo ile ya kigeni ya kushangaisha, bantu bale Mungu alifanya kwa mfano yake,
des hommes faits à l'image de Dieu, appelés à marcher
na Mungu alibaweka batembee kwa imani, muimani ndani ya huyu Mungu mzima.
par la foi
Sasa ni ya kushangaisha, bantu bo banaacha ile, banaacha kula kwanza kutembea bile beko naona kufuatana na macho yabo pasho kuamini. Or Mungu alimuumba muntu na Mungu alimuumba kwa picha ya Mungu,
à l'image de Dieu. Dieu est le grand
na Mungu ye njo Yehova, ye ekunaita bintu bile abinako sawa bikwako.
Déjà les choses comme si elles Les hommes
Sasa bantu Mungu alibaumba, aliumba bantu baishi na Mungu kwa imani,
c'est-à-dire par la foi.
Ni kusema baishi kwa imani, lakini bantu bo bana chakula kwanza kuishi kufuatana na bile beko naona, banapenda banze kuishi bo benyewe basikuwe na baongoza, abapende wa kubaonesha byabo kufanya. Njo bumuntu hii njo vile binaonekana na mbustani ya Edeni.
Dans Ils ont perdu leur
Pale balipotesha ushiriki na Mungu wabo. Sasa balichakula kufuata manjia ya bobo benyewe, Abakupende wakubatawala wakubadomine, lakini Mungu alifanya muntu akwesa nkondolo.
les dominer.
Kondolo ashivumbulake njia yake moya.
On m'a dit,
Balinyonyesha kasema kama nkondolo anapotea, anapotelelea kuna mwisha. Njo mpaka vile na muntu na ye, kama muntu anapotea haiwezekane ana na ukingo, inafai mpaka mchungaji akwa amuongoze amuba amulokote. Wakati bantu bana chakula muntu
pour être leur conducteur,
njo akwa wa kubongoza, sa vile biku nafanyika muhii mashiku, bintu bitaharibika, bikupana na kuharibika kwa bale bantu juu bana chakula banze kutembea kufatana na bile bekunaona olea kuchakula kutembea kwa imani.
ces jours de mal
Na kama muna chakula ile njia, ni kusema ule muntu wa ndani unamkataria kutumika, juu muntu ashiwezi kuishi kwa mkate tu.
de pain seulement, dit le Seigneur, mais de sort de la bouche
Njo ile Bwana wetu anasema muntu anapashi kuishi kwa neno lote kunatoka mkino ya Mungu. Sasa kama weye unaanza kuangalia paka muntu vile anekalake kunaishi bya inchi bya kuingia muntumbu, ila ina njo kifukuzio, haina njo kinye Mungu alikia muntu hapa pa dunia.
seul but de l'homme est peu de choses par rapport
Hii mwili ni ya bule sana, nafsi njo ikuna konte yo njo ikuna bei sana, juu nafsi inatokea kwa Mungu, ni ya kumbingu, kile njo kya milele, kile kya ndani.
éternel de
Sasa kama unaangalia mpaka vile bana namuna ni ya kushangaisha, kama unaangalia muntu anekalaki kunilitafutia njia yake mwe na utaivumbula mu maandiko, asema kama bantu bana chakula kutembea kufuatana na vile banatakaka, Mungu atebacha baritembelele kumbi, Mungu atebacha baritembelele bo benyewe, juu muntu ashiwezi kuwaza awaze ye moya.
trouver les laisse être en eux,
Ni mawazo ya Yesu Kristu njo inapashi kuya ndani yabo.
de nous-mêmes.
Hatuwezi kwanza kuliwazia she benye na mawazo yetu. She tunapashi kwanza kuangalia yote ile iko na kombanisha ile banesha kuandika yote kumumandiko, sema ile mambo hainako ikwe ni nini ile macho yetu inaona. Sheye atuishi kufuatana na ile tukunaona, she tukunaishi kufuatana na ile tunaamini. Mashiko ya kumkongo mimi naanza kushikia programu moya ku radio, Ile saa milianza kwenda makutano asubuhi mjuma, ilikuwa ni bubishi ile babiana balianza kufanya, na pale miliwezi kujiuliza ni hii mambo italete itafanya nini?
Alors que je D'une discussion des jeunes, je me suis alors demandé ce que le plus important est,
Boba kwabo ilikuwa ya mafaa ni kuyua kama ule kiana
c'est-à-dire fille des cheveux ondulés,
inafaya kwe na tunywele na to bale tunyonga nyonga, njo ilikuwa mambo yabo, lakini ile haina mambo.
leur grand problème, plus grand problème, le plus grand, trouvez votre Dieu et votre
Mambo munene ni kupatana na Mungu wako, muumbaji wako.
jamais
Haifai kamwe, ushikapimake kamwe
mix
muchangambeko kuoana na mupagano. Amini owa mwanamke ule anamini kile vile wewe unaamini.
pour le servir.
Jo kya mafaa sana Mungu alituweka pa dunia
Et faites quelque chose
juu kama unaoa na unaanza kufanya mambo inachana na mapenzi yake, kama haina njo ile Mungu alipenda, utaripaka.
de sa volonté, vous en payez devant vous par la foi
Juu wewe unapashi kutembea ni kwa imani, haina kutembea na bila huku naona.
et non par ce
Juu mwana yake ataishi ni kwa imani.
l'invisible
Tukunaangalia washo kuonekana, tunaweza kusema masaa na masaa juu ya hii wakati ya kizungu mwina muna hii banaume na banamuke bekunaangalia paka bya kupikwa bile bikunaonekana kumacho, beko na chakula kanisa, kanisa mule mo benyewe banaanza kwenda mule, banaanza kupeleka batoto abachakule kanisa ile ya kiroho juu banze kwendamo.
moderne et les une église qu'elle et amènent leurs enfants spirituels,
Bobe na chakula kanisa munene, kanisa ile kuna bantu ba moyen, kanisa ile kuna bantu ba mingi na bane kuvoila mzuri baka moyen bale munenda ba autorité ba mumukini
la plus grande et les nobles de la ville, la meilleure classe que les gens
beko na beta sema hii njo klasi ya yulu. Hii ni kufatana na bantu, ni moneo ya bantu. Lakini na muile makutano sasa batatafuta mubaubiri mubiri moya ule beko nasema huyu lwake ni wa bien, eko naacha bantu beko naishi vile banapenda kizuri lwabo basi kwa kukanisa.
auront. Il n'est pas trois d'esprit. Laisse les gens vivre comme ils l'entendent.
Lakini roho ya muntu ndani ya ndani yake, kama unamupa kila anatakaka, atakupeleka
Si la différence, il vous une mission simple. Beaucoup de monde
fwashi mwa ila upende mula muna bantu bamingi, lakini muku roho ya Mungu mujima, muntu wa bya kweli.
vivant
Juu muntu wa inchi ye anendaka ku psychologie, ku bya masomo,
s'oriente vers la psychologie spirituelle, mais l'homme intérieur, il cherche la parole de Dieu.
lakini muntu wa ndani ye kunatafuta ni sauti ya Mungu, wa kiroho ye kunatafuta ni sauti ya Mungu. Kama unaangalia hii mamambo mu Biblia yetu, tuangalie ma exemple, ma mifano ilifanyikaka.
Bible, 11,
Niko nakumbuka mu chapitre 11 mu kitabu ya Hebreu
nous y lisons,
tuko nasoma mo asema Abraham
lui aussi n'était qu'un homme, et il habitait dans la ville d'Our,
na yeye alikuwa mtu na alianza kuikala mu mukini ya Ur Mukalde.
qu'un homme ordinaire comme les autres.
Alikuwa tu ni mtu, alikuwa sab muntu sabantu bote, lakini siku moya
Un jour, entré en contact avec Dieu,
alibumbana na Mungu
et Abraham a été transformé à partir de ce jour-là.
na Abraham pale pale alichange, kuanzia paka pale alibadilika, akukuye achanisho
Avec Abraham, dont il assisté au service divin auparavant.
na vile alianzaka kwendaka kuma makutano.
Il était devenu
Mashiku yote Abraham ashikushanjaki, lakini shiku alibumbana na Mungu, Abraham alichange, alibadilika.
un autre homme. La parole entièrement l'église
Ile mambo na leo haiyashanjaka. Unaweza kuwa memba wa kanisa, kila shiku kunaenda kukanisa, kunaonekana unatembea mwene kunyoloka kumacho ya voisin wako, lakini shiku tabumbana na Mungu pale unakuwa wa kushanje, pale Mungu anakugeuza.
devant lorsque vous rencontrez quelqu'un transformé.
Akuya kawia. Mimi nakumbuka milisumbulia na muntu mmoja wa kufunda sana,
Intellectuel. On m'a dit, est-ce qu'une religion peut offrir que l'autre?
na balinyoneshaka sema eske dini inaweza kukaburia muntu kupita dini ingine?
Moi, le Dieu vivant, j'ai
Mili moisha sema mie shikupatana na dini, milipatana na Mungu mzima.
sa bonté, sa
Milisoma yulu ya neema yake, yulu ya uwezo yake, yulu ya mapendo yake, na mine yamini
foi, dans la mesure où seul quelqu'un peut y croire.
vile mtu anaweza kuichika tu.
Un jour, ce dont j'avais vu
Lakini siku mmoja milibumbana Na ule ambayo milisomaka kitabu yake, na ile shiku yangu maisha ilibadilika.
Un changement. Ce qui se passe
Na minazania njo ile kunafikia kila mmoja, ikunafikia kila mtu.
Se passe quand nous cessons.
Kuku mambo moya ya sasa kunafikaka kama unaacha kuangalia vya kumacho, unaanza kuishi sasa kwa imani na unaonja kwa imani yote ile banandika ile tu kunasoma mbiblia, njo vile tunaona mbiblia nasema Abraham ashikuwe kiana, alikuya ni mtu mkubwa, alikuwa na 75 ans na bibi yake Sara, Ule alikuwaka nduku yake,
Sa demi-sœur. Ils étaient mariés depuis
alikuwaka demi-sœur wake, balikuwa banesha kuoana miaka na miaka.
environ 17 ans.
Banasemaka sema alikuwaka na 17 ans pale baliowanaka.
Dieu dit
Mungu alimuonesha Abraham, anasema mili kuchakula we na Sara
que vous ayez un
juu mkuye na mtoto.
Sarah
Sasa Sara alikuwa washot, alikuwa tasa miaka yake yote, lakini Abraham ashikuangalie kuile macho yake ilianza kuona, enaangalia mwanamke mzee na nkonya mkafi, lakini ye Abraham alianza kuangalia washokuonekana Na alimwona Isaac kwa imani, Alimwona Isaac.
Isaac. Isaac. Et après avoir
Na kisha kuangalia washokuonekana,
nommé les choses qui n'étaient pas
alianza kuita bintu bile vyashokuonekana sawa biku pale.
le regard
Ye macho yake alianza kutazama washokuonekana kwa imani, alimuona déjà. Na Biblia inasema alianza kutazama washokuonekana sawa ekuna muona, ekunaye pale, ekunaye munjia.
voyait celui Un homme se regarde
Kama muntu anaanza na eku, anakuwa na ile moneo, ekunaonaka washokuonekana, huyu Mungu washokuonekana, na anayua sema huyu Mungu ekuna mie pale, mawazo ya huyu muntu itakuwa yashokutenka, matendo yake hata mu majaribu, hata ni mu mambo ya je, atakuwa washokutenka.
et dans le temps des choses qui peuvent se produire.
Ikwe nini naweza kufika kumpembeni yake, ye ataanza kuangalia ule washokuonekana, ye kuna mona kupitia malako ile ule washokuonekana alilaka. Na Abraham
N'a pas seulement regardé
ashikuangalie bule washokuonekana, na kinyewe aliamini, kinyewe alichika, aliamini ni juu Mungu alisema kama hakika tuko benye kufa ndani ya Kristo, ni kusema tuko mbeko ya Abraham, na kama roho ile ilikuwa ndani ya Kristo iko ndani yetu, na atafanya paka ile mambo na she ndani yetu, paka ile mambo moya moya, malako yote ile anesha kusema muile yote ile anesha kusema mui Biblia atayhakikisha na atayhakikisha na ataipa bujima na tutechimamia.
la raison pour laquelle il l'a dit.
Na kama unaangalia na macho yako, hii mambo haiwezi kufika. Mwangalie namna kani mataifa kunatetemeka, mamvita ikunatenkesha mamikini yote, na bantu abayoko bokuendea.
Dont Jésus a parlé.
Malama yote Yesu Kristo alilakaka yote ikunafika. Kutakuwa malama mumbingu na pa dunia, na mamambo minene minene itafanika sa vile kunafanika hapa sasa, masoucoupes volantes na mabintu vya kushangaisha. Lakini ye aliamuru kwa kanisa yake asema, mulamushe bichwa yenu juu Kristo washokuonekana bado kidogo ataonekana.
Si nous ne nous basions
Kama tunaanza kushimamia mpaka pabile tu kunaona pale, tutakuya ni batoto bangiza, lakini mimi kumweneheri vile kukumwangaze kunangaza muroho ya kila ule wote anamini, mpaka na vile asubuhi italamuka, mpaka na pale asubuhi italamuka.
Une leçon.
Muvumbula kwamba umu muku mafundisho njuu yetu shebote. Abraham alifanya nini? Juu yashi kufurahi bule kuamini, lakini alitayarisha na kutayarisha njuu ya ule mtoto ule alikuwa anesha kuona sema alikuwa sha kuona kwa imani Miaka 25 ilipita mbele ya huyu mtoto kuzalikwa, lakini ye alianza kushimamia kusema ule alimulaka ni mwaminifu, ataifanya.
Déjà vu avant la naissance. Centenaire.
Na ye Abrahamu pale alionyesha miaka 100, ashikuangalia sema nazeka au mwili yake yote na mwili ya Sara inakufwa.
Il ne s'est pas considéré De ce récit.
Na huyu aliandika hiki kitabu anasema Abraham ashikwache kutokuamini kukumutomboshe, lakini kwa imani alimupikia Mungu aksanti, na alianza kwenda kukankamana kila siku kwa siku kwa imani. Oh, leo hakuna raison hata moya kutafuta kufika paima mambo na imani ya kuitungia, imani ya kuifanishia.
Mais une fois dit,
Hauwezi kamwe kufika mwiki kipimo ya Abraham. Unaweza kushanje makanisa vile unapenda, na unaweza kwenda muma mistari ya maombi, lakini hautafika fwashi.
ranger de prière en rangée de terminer une fois
Unapashi kufika fwashi ile unabunkana na Mungu pale, mambo yote inaisha.
soit il est Dieu.
Au ni Mungu au hana Mungu.
Je suis tellement désolé.
Niku désolé juu ya bantu, niku na souci juu ya bantu, mpaka vile ndisema jana magharibi.
Plusieurs fois,
Yesu alisema mie njo muchi, mweye njo matawi. Na matawi
la première branche,
ile tawi ilitokaka ya kwanza ilikuwa ni ku Pentecote,
c'est la bénédiction
na ile baraka ya Pentecote baliandika mu Matendo ya Mitume.
des apôtres.
Na kama ile tawi ya kwanza ilikuwa ni Pentecote, na ile tawi ya pili nayo itakuya paka Pentecote,
Branche était la deuxième branche et elle sera le même type
na itakuya paka na matunda moya moya, na kanisa na
et l'église et d'église que la première branche était.
hii paka vile litawi ya kwanza ilikuya. Yesu alisemaka mkitabu ya Jean, sema litawi yote yetoa matunda bataikata na itakauka. Munaona njoo ile kunafika kumazebu leo yote bataikata kumuchi, ni paka bale beko na matunda, ni paka bale beko na tunda ya Roho Mtakatifu.
Ils seront coupés.
Juu matunda ya Roho Mtakatifu yaanze kutimiza pasho kushimama juu bujima bwa muchi buku matawi, na ile bujima bwa Yesu Kristo jo bulikuwa mkanisa ya kwanza. Aba kwanza kutembea kufatana bila balianza kuona, balitembea ni kwa imani ba mkanisa ya kumwanzo. Oh, achanisho munene sana ikwako katikati ya bantu beku natembea kwa imani
Et les choses qu'ils regardent sont en contradiction.
na bintu bila beku naona binachana na neno, bintu bila beku natazama
Il les considère comme si elles n'étaient
beku na biangalia saa binako.
que nous avons
Njo imani ya vile she tunahitaji mkanisa.
rejetons tout ce qui est contraire
Tunakatala yote ile aina mu mandiko, yote inachana na mandiko. Mwangalie Moise pale alionyesha 40 ans alikuwa ni kiana,
que le visible était concerné.
na wakati yote ile mumaungu alianza kuonekana ni kiana. Moise alikuwa na dunia yote yake mikono,
Saint.
ni ye njo aliwezi kumkombola Farao pakichi mu Misri.
L'affaire du monde était à sa disposition pour être roi du monde.
Dunia yote ilikuwa mu mikono yake, njo akuwe mfalme wa dunia yote mzima.
Regardait par la même fenêtre que Pharaon.
Lakini alianza kuangalia paka pa ile fenêtre mwamwa sa Farao, aliangalia ba Hebreu. Farao naye alianza kuangalia, anaangalia ni bantu babule bakumpikia maibwe, lakini Moise ye kama anabangalia bale bantu alianza kuona mnamuna ingine.
De briques de haut avec mépris
Na bale baheshimiwa ba Farao kama banapita, balianza kuangalia na kibengo, aba batumwa beko na chimba, beko na pika matafwari.
pour Moïse.
Lakini kwa Musa ye ashikwanze kubaona vile, alianza kuangalia washokuonekana.
Regardait
Alikumbuka malako ile Mungu alimufanyaka ya kusema atebatosha mbutumwa atebapeleka muinchi ya Kanaan. Alianza kuangalia washokuonekana, na aliangalia hii mamiaka, alianza kuona baraka, aliangalia Misri vile nayo itaisha,
les années et nous le voyons.
na tukunamuona na leo.
Voyait déjà Israël
Alianza kuangalia Israel, alianza kumwangalia Israel kumsécurité mpaka saa Abraham na bale bote beko mutukufu.
en sécurité, le chemin le plus
Moise alichakula njia ya mateso na ashikwichike bizuri bile bilikuya mudunia, bile balianza kumkaburia kudunia.
que le monde
Aliangalia haya ya Kristu sawa butajiri bunene sana kupita mali yote kumu Misri. Njo alianza kuangalia washo kuonekana sawa yeye kuna mona.
a parlé à Moïse,
Mungu alisema na Moise, na Moise aliyuwa Mungu ni nani.
le regarda.
Moise alimwangalia, na sasa Moise alianza kumtazama Mungu.
Moïse regardait à Dieu
Sasa nimionyeshe magharibi.
dans une main monde De mieux,
Moise Alikuya na hii mkono mulikuwa na yote dunia ile iliwezi kumupa, lakini dunia ilimupa biote bile nawezi kukaburia muntu.
de mieux avait.
Lakini Moizi ngambo ingine
A donné ce qu'il y a de plus difficile.
bali mukaburia bya nguvu kabisa, bya chini, bya kujishusha. Sasa kama aliwazaka na kimuntu, alipashi kuchakula ngambo kani?
Aurait-il pris? De vous dire
Muniruhusu nimitoborie hii waziwazi, na aye nasema mimi natakia muntu bibaya, ni njuu mushikie.
sans vouloir de mal, que vous compreniez. Regardez pas aujourd'hui
Mushangalie leo hii makanisa minene minene na hii mazebu minene minene, ile bantu bekunenda basha kuvala mzuri.
regardez
Mwangalie Kristu ule yeye alikuwa mtajiri, lakini alijifanya kuwa mashikini juu shie tukwe batajiri kupitia mashikini bwake. Na sasa kama kuna tafuta kanisa, ushende mkanisa mule Mungu nenda bantu bale bekunaheshimia ba autorité, bale bantu bale bekunasema peko ba docteur
que l'on voit avec mépris
mwende mtafute fashi ile bantu bekuna zarau.
ce que le monde pouvait lui offrir
Moise alikuya na ile dunia iliwezi kumkaburia sawa njoo ya mafaa, lakini pale Moise aliangalia ile njoo ilikuwa ya kumpendeza.
extérieurement. Mais il
Moise yeye alitembea kwa imani, aliangalia washokuonekana, alimtazama Mungu na aliangalia mateso ya Kristo, aya ya Kristo sawa butajiri kupita ba Misri. Alikuwa alishakuona taji kumwisho.
Était pour lui.
Biote mu Misri biote bilikuwa byake, taji ilikuwa yake, kiti cha busultani kilikuwa chake, lakini kwa imani alitupa vyote, alimwangalia Kristo, alitembea munjia haya na taifa ya Mungu.
Le peuple de Dieu.
Moise ashikuchike tu abakie mwene kuikala kusema oh, niende tu nikashiriki na aba bantu. Pengine na mweye munaweza kusema oh, atupende lwabo kusema bibaya juu ya bale bantu.
Un message
Pengine kama banashikia ujumbe ya Mungu ya mkazo, oh, be unasema oh, shie atukombanishe bale banamini matunzo, akusema Mungu kuna tunzo na miujiza, ila yeneye Moise ashikwende tu kushiriki au kushikilia buluma bale bantu. Moise alienda bale bantu, anakuwa mmoja wa bale bantu, anakuwa mmoja wapo. Nakumbuka miaka inapita kumkongo, wakati baliniproposaka kwa Babatista sema na Bapresbyterien, baliniproposaka mie dada moya muhimu kini
de cette ville, l'obligation financière
anasema alipasha sasa kuanza ye njo mambo ya makuta, yaanze kujokipea mambo ya makuta. Lakini pale miliangalia kunji ya pale vya kweli bekunongopa Mungu balianza kubachekelea. Sasa miliweza kubakia jo Mbabatista jo sikuwezi kufurahi kubakia katikati yabo au kusema oh, mishi na mambo nabo, lakini milienda katikati ya babantu beko nachekelea sema baminifu beko nanguka chini wakati roho inawabamba.
Car je vois au milieu d'eux
Juu niko naona milianza kuona katikati yabo malama ya Mungu mzima, Mungu katikati yabo. Na mimi nasema ni katikati yabo bantu njo patatoka bale bantu watenda mwenlèvement.
Que le monde dit ce qu'il veut.
Dunia iseme bile nataka, mshifurahi kwenda tu kushikilia bantu buluma, lakini mkwe katikati ya bale kutembea nabo pamoja.
Pas de sympathie.
Mungu naangalia washokuonekana.
L'église déjà prise dans l'enlèvement.
Niko naona kanisa deja ikinenda mwenlèvement. Mimi namuona Yesu kunaluria kwa kubeba kanisa yake,
Ceux qui sont enlevés,
lakini bale bekunenda mwenlèvement bekuna Bwana.
le Seigneur. Cela vaut la peine.
Njo kwa maana ni ya mafaa sana kwenda na ile nkunji ya bakuchekelea kuliko kwenda na aba beheshimiwa ba mudunia.
Avec ce groupe,
Musa njo njia alichakulaka njuu kwa imani alianza kuona ni barikuya ni banani njuu 400 ans ilikuwa inaisha kupita na malako balikuwa banaisha kuilaka ya kwamba balipashi kutoka mbutumwa inyewe.
la foi c'était je suis aujourd'hui de mission.
Niko naenda kuhubiriwa leo, niko naenda kuhubiri leo mwi mouvement ni njuu mimi na mimi asema
10 ans
kunapita 10 ans wakati malaika wa Bwana alikuwa kunipata na alikuwa kunyone na anakalake kunisumburisha tangia kubutoto bwangu akusema nyende na hii ujumbe.
parlait depuis Parfois, je ne crois pas en ce qu'ils font.
Mara mingi mishamini bile banafanyaka, lakini mimi na mimi nasema katikati yabo pe kanisa ya Mungu mzima ili nifai nyende
Partir avec quelques personnes
Nyende na tabale bantu kidogo banamini Mungu kuliko na bale ba million njuu beko na voila mzuri, beko na mamoyen, lakini banakatala sauti ya Mungu. Matendo yabo nje kunaonesha kile beko. Musa alianza kuangalia washokuonekana sawa kuna mona, na kumwisho ya safari ya maisha yake.
J'aime dire,
Oh, mina napenda kumione kusema hii
quelqu'un a dit un jour,
juku muntu mmoja alisemaka siku moya, ndugu Branham,
a été injuste en laissant Moïse avec
Mungu ashikufanya ashikutende mwake, alimwacha Moise 40 ans na taifa ya Mungu, lakini kumwisho anakatala kumwingisha Musa mumwinchi.
laissant dans la terre que Moïse était 800 ans plus tard avec
Lakini 800 ans, miaka 800 ans inapita, Moise na Eli balikuwa pa kilima kumwisho ya safari yabo, balikuwa pa kilima na Yesu, balikuwa pale pa kilima, balianza kuangalia.
Moïse et du Jourdain. 120 ans.
Alikuwa na miaka 120 ans wakati alikufa.
Puis le rocher frappé
Imwamba balipika ilikuwa pale na bamalaika balimubeba,
et le monde ne connaît tombeau,
na dunia aiiwe kaburi yake mpaka na leo.
ne connaît pas son tombeau jusqu'aujourd'hui, car
Na leo dunia iiwe tuburi ya Musa.
le voyait
Njui Musa alianza kuangalia washokuonekana sawa kunaonekana, na wakati ya kufa yake aliwezaka kuya Farao kama alichakulaka njia ingine, lakini yeye alikuwa sure ya kwamba alibeba decision ya mzuri, na mwe mnapashi kuya sure.
devenu par l'autre voie. Décision être sûr. Josué 40 ans plus tard,
Yoshua 40 ans
fait leur passage dans la terre
kisha kupita mwinchi ya malako, alikuya ni askari
militaire, proche de son premier combat,
na mbukomvi ya kwanza
à un endroit n'aurait jamais pu porter la victoire.
alifika kafashi moya mule ashikuwezi kuwina tashiku moya ye moya na nguvu yake, lakini aliangalia washokuonekana juu Mungu alikuwa anisha kumulaka Moise asema atemipa Kanana, na kwa imani aliona bibambashi vya Yeriko bikuna pomoka byote, na kwa imani balijunguluka bibambashi kufuatana na neno.
Leur donner il vit les à plat ça autour selon la parole.
Na wakati balianza kupika matrompeti, na wakati bantu balipika balilalamika makelele ya furaha, bibambashi bya Jeriko bilipomoka. Balianza kuangalia washokuonekana na balingia baliwina.
Et puis, il vit un homme tirer l'épée à sa rencontre
Na kisha tena baliona aliona mtu mmoja na mupanga, na alimuuliza anasema, huku wetu au huku netukombanisha?
contre le chef de
Na ule mtu alimjibu anasema, mimi ni kushefu wa jeshi ya wa milele.
que la victoire était destinée.
Na Yoshua aliwasema kuwina Mungu anesha kubapa mwe bantu mukwapa imangaribi,
Ce soir, pécheurs dans votre cœur,
mwe batenda zambi mnyoyo yenu.
vivez dans l'adultère.
Mishipende mesha sema Mungu naishi mabusharati au Mungu nalewa, lakini zambi ni kutokuamini, ni kutokuamini njoko ku maro yenu.
Non, incrédulité. Fermez vos yeux.
Mufungule maro yenu, mufunge macho yenu na muangalie ule kunatuongoza hii magharibi, na mkuye uhuru mumankamba yote ya zambi, na mashiko ya shaka yenu yote itapita.
Que vous soyez libres. Lien. Les jours de doute seront passés. Oh, loué soit le nom du Seigneur.
Oh, jina la Bwana litukuzwe. Balinyonyesha asema kama nyoka
Un serpent, l'œil d'un oiseau
anavumbula richo ya ndeke pale, anaanza kuangalia richo ya nyoka.
atteint
Sasa ule ndeke nyoka atamkulia, atamumeza.
ses
Hata kama ndeke kuna tenkesha mabawa,
même si l'oiseau bouge ses ailes,
hata kama ndeke kuna tenkesha mabawa pale, nyoka atamuparalize na nyoka atamkulia ule ndeke.
je peux le croire.
Na mimi naweza kuichika njumi na yua ya kwamba kupitia huyu nyoka, huyu shetani, kama anaweza kubamba richo na mabongo yake yote na hii rock and roll ya kizungu na hii mambo yote ya mdunia leo beko netupresente, kama anaweza kukubamba we kiana mwanamke, kiana mwanaume, kama anakuangalia
C'est autre serpent que s'il vraiment toutes ces tromperies moderne, papillonner autour de vous,
hautaangalia kumpembeni yako, hautamvumbula, lakini atakubamba na atakupepeta.
et vous
Kisha balinyonyesha kasema namuna tu mzuri ya huyu ndeke njoo kukimbia ni ashimwangalie nyoka, ashimwangalie nyoka, ashimwangalie, ashiangalie macho ya nyoka.
pour cet oiseau tourner ses serpent.
Kama ashone macho ya nyoka na analamusha macho yake na anapindusha macho yake, anatenkesha mabawa yake, pale atamkimbia nyoka, atatoka muile seduction ya nyoka muile.
Ouvre ses ailes, choses de ce
Na kama ibi bintu vya mudunia binesha kukuivya,
moi, je vous dis, d'être moderne
sasa mimi kunamionyesha ni nani eko na kuonesha sema na woko wa kizungu na huku nafuata ima mambo yote.
et de suivre ces autres choses. Seigneur Jésus,
Sasa mweye mwangalie Yesu, tenkesha macho yako, na pale utatoka muile utawalo yote ya nyoka, na pale Bwana atakusumburisha.
à ce que vous soyez la guérison
Kama mtu anakuwa kuonesha sema leo Mungu ashitunzake tena,
n'est pas vrai.
aina vile ushimwangalie. Kama mtu anakuonesha anasema kufafanusha maroho ni shetani, ushimushikie yule mtu, angalia washokonekana.
Télépathie. Regardez, serviteur,
Paka vile Elisa alioneshaka mtumishi wake pale, aliona ile jeshi ya Basiria basoda balikuya pale, balivumbula sema huyu mtu wa Mungu alianza kumuonesha mfalme wa Israeli mambo yote ile mfalme wa Siria alianza kuwaza, alianza kusema mshamba yake akushe.
l'armée syrienne et d'Israël, commençait dans dire ceci ce soir.
Mnyache nimionyeshe hii magharibi, ule Mungu moya moya na leo ekumujima, na leo ekupaka vile ashishanje, na leo ekunayua mawazo yenu, na leo ni nini ukunayo sawa mambo.
Dieu est le même jour. Vos pensées aujourd'hui. Observez les fruits de l'esprit
Sasa we angalia matunda ya Roho njoo kuvumbula ni Mungu kunajifunula tena mwiki kizazi yetu.
qui se révèlent les grands,
Na kama
quand les grandes guerres et arrivent,
hii mamvita na hii mambo yote kunafika sawa Gehazi,
Géasi peut être comparé à un simple membre de l'église.
tunaweza kumkompare na memba mwa mkanisa.
Élisée a vu
Ashikwanze kona ile Elisa alianza kona, njoo ashikwanze kutembea na imani.
l'invisible
Elise yeye alianza kuonaka washokuonekana. Juu Elise alikuwa anesha kuyua andiko ya mpsoma sema ba malaika ba Bwana beko napinga kampi kando kando bale bote beko na mongopa.
de ceux qui le craignent. N'a cru qu'à moitié.
Esai ye alikuwa pengine anisha kuamini sauti kipande.
Membre,
Yeye alikuwa tu ni memba wa mkanisa wa kwendaka tu kukanisa bule.
Dieu
Lakini Elise aliomba anasema, Bwana fungula macho huyu mtu njoo aone ya kwamba malaika wa Bwana iko napika kampi kando kando bale beko na mongopa.
que l'ange de l'Éternel secret étant
Na wakati Mungu alimfungula macho, aliona mashari ya moto na bampunda beko kumpembeni ya nabii, ashwanzaka kubaona mashiku yote.
chevaux, tous autour
Na hii magharibi ndiko nasema mambo moya moya.
Dieu là, révèle dans les
Huyu Mungu ule alikuwa kakule, ule Mungu alijifunula matendo ya mitume, ule Mungu moya moya alianza kuonekana mwile wakati ule Yesu moya moya alisema, mimi kuna mweye kila siku ya maisha yenu,
apôtres, même autrefois, avec de votre vie, jamais, je ne manquerai jamais, je vous vous
shite miacha yatima, tendelea na kumiangaikia, na hii matendo niko nafanya mtaifanya, mitakuya na mwe na mitakuwa ndani yenu mpaka na mwisho ya dunia.
parler
Bali nionyesha mambo ya pilote moya ule alikuwa mu avion kunatembesha avion, ilikuwa avion ya mbio sana.
pilotait un très rapide. L'avion
Bali nionyesha sema wakati avion ikikimbie sana inakalaka sasa kuna tenka, utaona sawa mabao, utaona sawa mabao ya avion inaanza kutoka kwa avion
vibre, les ailes brisent jusqu'à ce que cette vitesse,
mpaka na pale ile vitesse itambuke.
le mur, une fois que cela se produit,
Na wakati kama inafika sasa, utaona avion inakuwa kimya. Kama avion inapita kile ilianza kukombanisha, haitatenka.
pour l'avion,
Donc ile avion haitakuwa tena sasa, haitatenka.
il s'envole.
Avion sasa itaanza kutembea mzuri.
L'église
Oh, kama kanisa iliweza kuomba, kwanza kuomba mwi wakati mpaka na pale itatambuka kibumbashi ya zambi, kibumbashi ya kutokuamini, itambuke kibumbashi kyote kiko na muzuiza juu itembee sasa ikafike mu presence ya Mungu.
présence
Mungu mzima, huyu Mungu mzima ekwako, ekwapo.
est là. Laissons l'incrédulité derrière nous,
Kama tunaacha kutokuamini kwetu, tunavunja kutokuamini kwetu, na tunavunja hivi vyote biko netu bloquer, biko netushimamisha.
brisons ce mur.
Kama bantu biko nasema, oh, mawakati ya miujiza inako tena, oh, ile iko nimitenkesha. Kama banamisha sema Roho Mtakatifu hakuna tena ule kunaipata ile, utashangaa sana.
Regardez,
Lakini kama unaangalia ule washokonekana juu banaandika sema hii malako ni yenu na ni ya batoto yenu na ya pale bote Bwana ataita, hata ni babu mwingi je.
car il est écrit, c'est à vous que c'est regardez, Parole bénie, le même éternellement.
Kama mukunaangalia muneno la baraka, Yesu Kristo ule kusawasawa jana, leo na hata milele, mumwangalie paka yeye na luka luka mpaka na pale utapita vyote bile biko na kubloke, kibambashi kya kutokuamini, kibumbashi kya zambi na hivi bibumbashi vyote vya shaka, na uluke sasa muhuru yote mu presence ya Mungu, muwepo ya Mungu, ukiiwa kwamba bintu vyote vinawezekana.
Votre vous ayez alors volez libre. Plus de vitesse fixe.
Pale hakuna tena kile kinaweza kukushimamisha njuu ya avion. Pale unaweza kuluka kufuatana na vile unapenda.
Arrivera-t-il?
Ni nini itatufikia wakati tutatambuka vyote vile bikuletushimamisha, bikuletubloke? Andiko inasema Yesu Kristo yuko sawasawa jana, leo na hata milele.
Était sur terre.
Wakati Yesu alikuwa hapa dunia, alisemaka, mimi nikunafanya ile baba yangu kunanionyesha.
Fait que ce que le Père, il s'adressa
Kisha alimwangalia yake ule mwanamke karibu na kishima, na siku moya alioneshaka mwanaume moya, anasema njina yako ni Simon na njina ya baba yako ni Jonas.
Comment le savait-il?
Oh, aliiwaka je ile mama?
Cet homme de Galilée
Huyu muntu wa ku Galilea aliiwaka je? Asema njina huyu muntu ni Simon na njina ya baba yake ni Jonas.
était Jonas, car il était rempli de la puissance.
Njoo alikuwa mwenye kujazwa na uwezo.
Regardait à l'invisible.
Alianza kuangalia washokuonekana, aina kuile alianza kuona, alianza kumwangalia Mungu wa mbingu.
Voyez,
Kisha balimuletea mtu mwingine
raconté en chemin, Jésus avait dit,
na alimuoneshaka munjia ile Yesu alimuoneshaka.
était sceptique, mais avec
Nathanael wakati alifika kwa Yesu, Yesu alimuonesha sema huyu ni Muyuda wa kunyoloka, ndani yake hamuna bujanja.
Israélite, personne
Aliiwaka je? Hakuna mtu hata alimuoneshaka sema huyu mtu ni Muyuda.
dans aucun livre.
Ashikuisomake mukitabu, aliangaliaka washokuonekana, ule anayua mwisho mbele ya mwanzo kwanza.
Regardez Nathanaël
Oh, Nathanael aliweza kusema, Rabi, uneniyuya wapi?
répondit, avant
Alimuonesha sema mbele ya Filipa kuite mili kuona chini ya muchi.
il regarda l'homme, il regarda à l'invisible.
Oh, aliangalia washokuonekana.
Femme au puits, donne-moi à boire.
Ule mwanamke kukishima alimuomba mai ya kunwa. Kisha anamuonesha sema kama ulijua ni nani ule kuna kusumburisha, ni wewe ulipashi kumuomba,
Celui, tu lui demanderais à boire.
ulipashi kumuomba vya kunwa.
Il ne savait pas qui
Ashikuyue ni nani alianza kumsumburisha. Yeye aliona tu ni Muyuda. Yeye anasema she hatuna mshiriki na mweye,
vous et nous, la poursuivit.
mwe na she. Lakini baliendelea na kusumbulia mpaka na pale Yesu alimuvumbulisha kupitia Roho, asema wende,
Où est ton mari?
bwana wako yuko wapi? Alisema mimi sina na bwana. Alimwonyesha sema ni kweli, ulikuwa na babwana batano, ule uko naye hapa sasa hana bwana yako.
A eu 5 maris. Nous savons, il nous dira,
Na alisema tunajua sema wakati Masia atakuya atatuonyeshaka vyote hivi. Sasa wewe kumbi huku nani?
moi,
Na Yesu alimjibu njoo mie Masia ule ndio nakusumbulisha.
voyez,
Ule mwanamke alikimbia mumukini ni kusema mkwe mwangalie huyu mtu, eska ina njoo Masia, njoo utumishi ilikuwa ya Yesu mudunia. Na alisema hivi ni kunafanya na mwe mtabifanya. Mushikie ile alisemaka mbele ya kwenda, asema mtazame niko na mweye wakati kiloko, dunia haitanyona tena.
etc.
Ba kujifunza bwa batenyona ni unabii.
Et c'est une prophétie, et c'est
Ni unabii na ni kweli. Yesu Kristo aliwezi kusema bale abamini,
voit pas que par l'intelligence ne le voit pas.
bale banamini na akili yabo batanyona, lakini mwe mutanyona. Njoo mitakuwa na mwe na mitakuwa ndani yenu mpaka na kumwisho ya dunia.
Et les œuvres que
Na hii matendo yote niko nafanya na mwe mutaifanya vile vile, na mutafanya na bikubwa kupita juu mimi nenda kwa Baba.
plus grandes
Oh, huyu Mungu mkubwa Baba, huyu ambayo tuko nasema mambo yake,
été, non, il est
ye eko haina sema alikuyakako ekwako, na bale bote kunaita ekuna bale bantu bote kunaita payabo manjina, bavunje mabarieri yote, bavunje makanisa, bavunje mafundisho yote ya kanisa, bavunje vikwazo vyote.
par quel où vous franchissez la barrière de
Kama unatambuka ile barieri ya kutokuamini na shaka, utatoka paifu ashi mwafya njema. Njoo ule Mungu moya moya atafanya mambo yote mzuri. Mungu asitakuwa Mungu wa waki Kama alilipaka bantu bengine juu baliamini alibatunza, me bengine na bo beko paka na ile imani moya moya anashindwa kubatunza.
à cause de leur foi,
Hapana, Mungu hawezi kufanya vile. Kama Mungu alitunza huyu mwana mtoto mwanamke na lesime, anamtunza pale pale, huyu Mungu moya moya atafanishia bote bale banamini. Amen. Paka mwile saa moya moya, kisha kubaombea huyu mtoto pale pale, munganga anamupima, anasema huyu mtoto anapona.
Au congrès,
Minakumbuka ku congrès Manasha,
était assis dans
ule alikuwa mwenye kuikala mkakichi, 56 ans alikuwa mkakichi, na wakati balimuleta ku maombi, Mungu alileta vision
roulant depuis 56 qui était avec amené à la une vision. Et Dieu l'a libéré
na Mungu alimufungula, Mungu alimutunza pale pale.
dans la même situation.
Kama kunakuwa mtu mwingine naye mpaka mwile situation moya moya na imani, Mungu atamutunza.
Cela doit se reproduire.
Kama haina vile, Mungu nisema Mungu atakuwa wa, Mungu asitakuwa wake, lakini iko na dépendre na shebe yenyewe, iko na dépendre na imani yetu. Kama tunaweza kuvunja hii kikwazo cha imani, kikwazo cha kutokuamini, na tunajua sema haina muntu kunasema, ni Mungu njo alisema, na pale tunaweza kusonga kumbele, kuendelea kumbele.
Alors, allez,
Na hapa ni kuna mkumbuko ule nabii milianza kuisemaka ningaliki ku masomo mpaka vile banaandika
Allez plus loin, allez plus loin, allez
sema endelea paka kumbele, endelea kumbele.
Colomb
Balisemaka wakati Christophe Colomb alianzaka mu exploration, bantu abakuwake bakuamini, asema dunia ni ya kiviringo, lakini yeye alikuwa ni mtu ule alikuwa unaona mbali, aliyoka sasa atawezi.
croyait pas un homme qui avait le regard croyait qu'il lui a été donné prisonnier,
Na ile bateau balimkaburiaka na bafungwa,
des paroissiens,
alianza kwenda nabo ikusa ni bamemba ba mukanisa, ikusa ni aba bantu tu banendaka tu kukanisa.
découragés.
Bale bantu baliweza kwanza kumudécourager, beko namuchokesha, asema unatafuta nini?
Finir au fond de la mer.
Utakufua na hii bateau yako. Lakini ye aliendelea paka na bateau yake paka pamai, ashikwanza kushikia byote bile baraza kumuonesha, we endelea paka na kutembea. Mungu utupeko bantu mukanisa bale beko baivi bale abechike hii mazebu iku nasema au hii elimu iku nasema au masomo iku nasema, bo bashimamie paka kile Mungu anasema muyake neno, bendelee paka muneno mpaka na pale batavunja mabarrières yote, mipaka yote. Oh, kanisa hakuna kufuata bile bantu beko nasema. Tunekalaka tu kunaimba hapa kusema minatambuka balabala mstari ile ya kutenga, na kama kuku wakati ile kanisa inapashi kutambuka hii mstari ya kutenga njuu ingie sasa muimani, hapana kutembea na kutokuamini kufuatana na bile tu kunaona, lakini kutembea kwa imani kufuatana na bile hatuone.
Déposez tous vos soucis.
Mwache mahuzuni yenu yote yote ile kuna miangaisha. Munaweza kusema vyote bile biko na kufikia, unasema oh, mimi nafuta sana, oh, mimi nashakunwa sana, oh, mimi nilishartika sana, oh, mimi nikulitenda zambi. Mazambi yenu hataki mwekunda je sawa damu. Kama unatambuka ile kizuizo cha kutokuamini, hata kama shetani anakuonyesha sema wao utakuwa kama mwaminifu, utakuwa mwaminifu njoo anapenda akuye
Car l'arbre est là, l'eau de la vie coule.
juu mai iko pale, mai ya bujima yo ile kunatelemuka.
Vous pouvez passer
Kama uko malari, unaweza kupita mamaombi na mamaombi, unaweza kwenda banganga na banganga, lakini kama kuna kutokuamini utabakia paka vile.
Et pourtant vous avez l'incrédulité.
Sasa fika pa ile Mungu anasema, sema mi sitafuata byote bile ba daktari banasema au ba masomo banasema, mimi nashimamia ile Yesu alisema. Vunja sasa ile kizuizo cha kutokuamini, vunja kyo kile kiku nafsi yako kiku na tenka mu yako nafsi. Sasa luka wende kumatunzo yako mpaka vile ni hakika mimi nashimama hapa, Mungu atakutunza. Mungu asitakuacha utoke hapa na magonjwa yako. Mungu asitakuacha, Mungu asitakutupa.
Vous accorder
Mungu atakupa ile unahitaji, pale utakuwa huru.
Comme on dit, il n'y a pas de miracle, pas de
Na mpaka vile tunasema, mpaka vile banasema hakuna maalama, hakuna mamiujiza. Ushichike ile, ndugu yangu na dada yangu, pomona ile kibambashi, chofa kumbele. Bwana wetu ye ni muweza yote.
Mwache byote. Yesu Kristu mwana wa Mungu alisha kumyekea mwei muyake kanisa mbele ba mitume, banabii, kisha ba mwalimu, ba evangelist, kisha na bachungaji, juu kuhakikisha neno lake.
Qui l'enseigne son
Na ni nani unafundisha yake taifa? Amuhitaji ya chanisho
de titre
au ya matitre au ya madiplome.
diplôme.
Hapana. Yesu alikuya na miaka 12, aliyua maandiko kupita bale bote balifunda.
Il n'y a pas
Munaona, Mungu ashitaji imani ya masomo ya kulitungia imani. Mungu anahitaji imani ile kunatokea kwa Roho Mtakatifu. Yesu alisema hii bini kunafanya na mwe mutebifanya, njoo mitakuwa na mwe mpaka na kumwisho ya dunia.
Au milieu de nous.
Akuye katikati yetu hii magharibi.
Ne demandez pas comment
Mushiombe hii mambo itafanyika je, lakini mwangalie, mtazame ule Mungu alilaka mpaka vile ilimfanyisha ule mwanamke kukishima.
Autrefois il est fait.
Ile alifanyaka, ile malama alifanyaka mwile wakati kunaifanya na leo na yeye kunaionesha leo mwi wakati ya mataifa.
À l'époque,
Mwile wakati ilikuwa ni alama ya Masia, lakini baminifu
mais les croyants ne le saisissaient pas.
bale basho imani balishindwa kumuvumbula, lakini baimani balimuvumbula. Na kama hii magharibi anakuwa katikati yetu, alijitukuza sawa mzima katikati yetu, kumbe mtenda zambi yote akuye kwake na mgonjwa wote alamuke na pale pale atuzwe. Muvunje kizuizo yote kyote kile kile mishindisha kutokuamini na shaka yote, kubisha kule kwa ndani, yote inawezekana. Tuombe sasa.
Éternel Dieu, miséricordieux, qui était Dieu avant,
Wa milele Mungu wa buluma, wewe ulikuwaka Mungu mbele ya atomi kuya mumpepo, na wewe unabakia Mungu na hata kama atomu hainako. Wewe uliumba dunia na mkono yako, na wewe uliita dunia inatokelea.
appelé, Tu as dit,
Wewe ulisema nuru iwe, na nuru ilionekana. Neno lako haishindwake,
elle ne peut pas échouer.
Neno lako haishindwake. Na imangaribi wewe ulifanya malako, asema hii malama itashindikisha bale banamini.
Fais la promesse.
Hii sauti ni kweli. Bwana Mungu, tunaamini ya kwamba matunzo ni mambo ile ambayo unaisha kutimiza, ulitimiza ku Golgota, ulitukabulia yo ku Golgota sawa wokovu.
Croyons a été déjà Pouvions briser la
Oh, kama tu tunaweza kutupa kutokuamini. Oh, Mungu wa uwezo, kaburia bantu kuamini na baokolewe, baokoke mazambi yabo na batunzwe kuma magonjwa yabo. Mimi naomba yote hii mujina la Yesu.
Que nous gardons la tête.
Wakati bichwa byetu biyo bene kukunjama, niko nauliza ni bangapi hapa na nje banapenda kukiri mambo kwa Mungu na kusema Bwana, minakawia sana kuyaka paka kukanisa, pengine au kwake vile, lakini kuku mamambo pengine wa kwake ukanisa njo mara ya kwanza, lakini ndani yako muko mamambo ya mingi sana.
Combien de et dire Seigneur, j'ai longtemps membre, n'étiez pas tellement de choses
Wewe unashirikaka bupeshi na hauyafika pale unapendaka kufika.
où vous voudriez bien, voulez aller. Ne voulez-vous pas
Eske aupende magharibi kuomba kwa Mungu, Mungu akusaidie ile zambi aivunje ndani yako. Mungu amibariki. Mikono ya mingi minalamuka. Bwana, unaona mikono.
Et puis le Saint-Esprit leur a dit de lever
O Roho Mtakatifu ule ane bamba juu balamushe mikono, ule Roho Mtakatifu ashuke abafungule ku mambo yote ya mudunia,
et les livres de cette
kutokuamini kote
paralysée dans laquelle ils sont.
Mule ambayo shetani alibabamba, shetani alibateka, alibabamba, ashipende shetani ashibatazame tena, batoke mutawalo ya shetani.
Plus vouloir les remercier pour cela.
Oh Bwana, tunapenda kupitia kisanti njia ile. Sasa mbele ashe kuendelea, ni mnyache ni miombe bangonjwa beko bangapi beko hapa?
Avant d'aller plus loin, demandez
Eske peko bagonjwa hapa leo?
Qui des malades ici aujourd'hui,
Bagonjwa hapa batasema Bwana, leo unipe imani Vunja kutokuamini kote.
Les mains et dit
Mnaweza kulamusha mikono yenu kwamba Mungu nishikilie kwa buluma. Mungu amibariki.
que tout le bâtiment,
Munyumba yote mikono banalamusha fashi yote.
dans tout le bâtiment, dans tout le bâtiment, accorde que quelque chose produise ce soir,
Baba, sasa ruhusu mambo mwa ifanike magharibi, ifanye munamuna bantu bayu asema hii ni kweli, hii ni sauti ya Mungu, na we unabamba malako paka vile ulimufanisha Abraham na Moise na bengine, na paka vile ulimuonesha Petro kuya kwangu, na alitoka mumutumbwi, alianza kuangalia wewe, asikuangalie mai.
que les gens sachent la vérité, parole de Dieu tient pour Abraham, à Pierre, et il descendit de la barque. Il a non vers l'eau. Il a regardé
Na wakati aliangalia mawimbi pale, alianza kushuka mai.
les vagues, alors il s'est mis à couler. Que ceux qui
Oh, niko naomba bale bote bekunebi, bale bote bekunatoka mitumbu kwa imani, bakwangalie paka we, bakone paka we.
ton serviteur,
Bwana, kaburia mtumishi wako
la puissance
uwezo na hekima njoo kufanya ile unapenda.
peut faire spirituelle,
Hii magharibi bariki na mumwili, tunaomba mujina la Yesu, amen.
cela. Vous, comme vous avez levé les mains,
Sa vile munalamusha mikono, mina miomba mufanye kwa mambo moya.
faire quelque chose, quand le service divin sera terminé, malade,
Wakati makutano itaisha, tutaombea bagonjwa kukumbele.
mais juste après, quand le service divin,
Kisha makutano, mina miomba mwe bale bote muralamusha yenu mikono, munaweza kwa 20 au 30,
je vous demande, qui avez levé les mains, 20 ou 30, agenouillés devant, vous avez vraiment pensé, et si vous voyez que Dieu le fera,
mukuye kutwanga magochi kukumbele. Kama munawaza na munamini asema Mungu ataifanya, wakati mutamuomba na kusema Bwana, tosha, tosha kutokuamini kote ndani yangu, yeye ataifanya.
et direz Seigneur, ce qui est incrédulité,
Munaona,
vous ne pouvez pas être libre,
hamwezi kwa uhuru,
vous ne pouvez pas être libéré par vous-même.
hamwezi kujitosha mbutumwa mwe wenyewe, lakini kama muna mawazo ya kimuntu hamutaweza kutoka tena mbutumwa ma.
Pensée intérieure, vous n'y arriverez pas.
Lakini kama munasema ni Yesu njo alilaka, na kama kanisa ikunafundisha asema hii mambo haina kweli, asema hii ni maunabii haina kweli, mimi shina mwamuzi wabo, muteyonaka ile shiku mbele ya hukumu.
Jésus qui a fait la promesse, si une église enseigne ne sont pas vraies, ce sont des prophéties qui ne sont pas vraies. Avant, faites ce que Jésus nous a dit.
Mufanye ile Yesu alitonesha.
Maintenant, il y a environ
Sasa hapa kuku bantu karibu 200 bale minapashi kuombea, minatafuta kumiomba mambo moya
pour lesquels je dois prier. Quelque chose. La base du message que nous avons entendu, les yeux vers l'invisible,
kufuatana na hii tunatokea mkushikia, kuangalia ule washokuonekana.
se révèle de manière cela et fait que votre franchisse du son
Kama huyu ashokuonekana anaonekana katikati yetu, ni kusema munafsi yetu nafsi yetu italamuka, itatambuka kutokuamini kote.
manifestera de manière
Wakati washokuamini atajitukuza, ataonekana munamuna ya kuonekana. Yeye alilakaka.
que nous sommes les païens sur terre.
Mkumbuke asema shetu kubantu wa mataifa hapa pa dunia.
Il est
Mwi wakati pale alikuyaka mara ya kwanza ilikuwa ni Bayuda na Basamaria njo balianza kumchunga, lakini she tulikuwa bantu wa mataifa tuanze kumongojea, lakini Bayuda na Basamaria, Basamaritain njo balianza kumchunga, na alikuya na alihakikisha asema ni yeye njo balianza kuchunga.
et les Samaritains, nous étions des païens, nous n'attendions pas et les Samaritains Il est venu et a prouvé c'était lui qui attendait. Dans ce qui était eux et ce qui
Wakati alibonesha mambo ile ilianza kubafikia, alianza kubafununia maisha yabo, mambo kani ilikuwa nabo, balikuwa ni banani, njo paka vile anapashi kufanya na bantu wa mataifa.
était, etc. Eh bien, de même avec les païens. Le condamnez-vous
Na alianza kusema mwile wakati jua nini mnamhukumu, ni mtu ule ekunatembea, na balianza kumhukumu asema ekunalifanya Mungu.
comme celui Dieu l'extérieur,
Alikuwa ni Mungu kia inje, alikuwa ni mtu ndani, alikuwa ni Mungu.
ce que le
Na Yesu alisema mimi niko nafanya ile Baba ananionyesha. Munaona ile Baba alianza kumuonesha, njoo ile alianza kufanya.
montrait, c'est ce qu'il s'est révélé aux Juifs.
Wakati alijifunula kwa Bayuda, bilianza kufanyika. Je, alimuoneshaka Nathanael?
Et c'était passé avant qu'il ne
Nathanael ni nani na ni nini ilifanyika mbele ya yeye kwenda kupatana naye pale? Na Nathanael alisema wewe uko Kristo mfalme wa Israeli.
Le roi incrédule
Lakini Bayuda bakutokuamini balianza kusema na bamadini bote bakutokuamini.
et qu'ils voyez, Belzébus, Jésus a dit,
Balianza kusema ni shetani, ni Beelzebul.
Sera pardonné.
Yesu alibonesha, anasema kama munasema hii njuu yangu itemisamee, batemihurumiayo.
Dernier jour, Saint-Esprit,
Lakini mashiku ya mwisho wakati Roho Mtakatifu atafanya mambo mwamwa katikati ya mataifa, kama munasema hivi hakutakuwa sauti hata moya itasemewa ikuye hapa au kule.
parmi les païens, jamais
Wakati Roho Mtakatifu atakuyaka atafanya mambo moya moya njuu ya atamshuhudia yeye.
nous sommes dans une situation très grave.
Hapa tunafika mu situation mweku grave kabisa ya hatari. Munaamini ya kwamba Mungu ni mpaka eku mzima?
Le Dieu vivant, voyez-vous,
Munaamini ya kwamba tukunaishi mu mashiku ya mwisho ya wakati ya watu wa mataifa,
dans les derniers jours, dispensation de la dispensation du temps des païens, et qu'il revienne bientôt.
na atarudia bado kidogo.
L'église pour sa venue
Munaamini ya kwamba kunatayarisha kanisa yake juu ya kurudia kwake?
répandent déjà sur la terre.
Bimvuri ya kurudia kwake kunaonekana deja pa dunia.
Sa venue,
Fashi yote tukunaona kimvuri cha kurudia kwake mkanisa na mamambo yote tukunafanya mujina lake iku ni kimvuri ya kurudia kwake.
choses faisons pour la réalité. Ici, l'enfant guéri de la
Hapa palikuwa mtoto mwa Mungu alimtunza na leucémie, cancer, na hii mamambo ingine yote ni bimvuri ya kurudia kwake.
guérison. C'est oh, ressusciteront.
O bafu batafufuka na tutenda kupatana naye pahewa.
Tous dans sachiez que sa venue est
Lakini njumu yu asema kurudia kwake kuna karibia, mkuye hapa sasa mumwamini.
maintenant en lui fait ce soir
Na kama hii magharibi anafanya ile mambo moya moya sawa ile alifanyaka kwa ule mwanamke wa Kusamaria au kwa Bayuda, eske mutakuya bantu wa mataifa bale banamini?
des païens croient. Levez vos mains.
Mulamushe mikono yenu, mine mpikia asante.
Mais ne nous méprenons pas quand nous disons guérison ou rédemption.
Mushishikie mbaya wakati tuko nasema ukombozi wala matunzo. Hakuna mtu anaweza kutunza, hakuna mtu anaweza kuokola.
Dans l'eau.
She kile tunaweza kufanya ni kubatiza. Ule kuna okola na kutunza ni Mungu yeye moye. Mungu alitayarisha nao wokovu na matunzo. She tukunahubiri neno lake, ye kunahakikisha. Jean alisema niko nabatiza njuu ya kutubu, ule unakuwa kumkongo yangu yatabatiza na Roho Mtakatifu na moto. Yesu Kristu ekunahakikisha kwa neno lake na ekunahakikisha neno lake na mamiujiza kupitia bino ya batumishi yake ambayo ekunasemezana nasi.
Que nous le pouvons.
Tukweshe bote mu maombi.
Ne dit pas, fera une série de prières.
Mishiseme shiseme ataifanye, lakini twite bale tunaweza kuombea na tumwachilie ye moya ajitukuze, nju tuone kama eko hapa au hapana.
Voir croyez,
Mwe bote bale munamini kama Yesu anafanya mambo moya moya saila alifanyaka pale alianza kutembea mudunia, ilikuwa ni alama mwile wakati.
fait maintenant, allez-vous croire?
Sasa mutaamini?
Parler d'un des plus grands prédicateurs du monde,
Milishikia mhubiri moya mkubwa mudunia, Billy Graham, ule Mungu akunatumia muntu mkubwa.
le Seigneur utilise le journal, écrit
Milisoma mu journal ya kwamba muntu mwali mwandikia njuu ya kuyua
ce qu'il en était de la Trinité.
ba Mungu batatu, afu mambo ya Mungu batatu ikukuje. Balimuuliza hivi, eske ba Mungu ni batatu bien ni moya bule? Na Billy Graham alijibu ule muntu na yeye anamwandikia anasema ile mambo abaya ifunula. Oh nduku,
Jamais qu'il y a trois
mushikapimake kwa mimi nasema ba Mungu beku batatu. Mungu anekalaka moya bule, lakini alionekana manamna tatu. Alionekana manamna tatu, sawa Baba, sawa Mwana katikati yetu, sawa Roho Mtakatifu ndani yetu. Mungu yeye moya alishuka tokea mbingu, ye moya alikwaka pakilima mumoto, kisha ye moya alishuka ndani ya Mwana.
dans le feu, son incarnation
Sasa iko ndani yetu kwa Roho Mtakatifu. Ule Mungu moya moya, Mungu moya bule, ye moya bule, hapana batatu.
quand il était sur terre, écoutez,
Wakati alikuwa kama dunia, mshikie mzuri na misi alisemaka hivi, muda kidogo dunia yaitenyona, lakini mwe mutenyona.
on ne me fera plus.
Mimi nilitokea kwa Mungu na mimi narudia tena kwa Mungu. Bangapi balisoma? Sasa
Regardez, il voulait retourner.
mwangalie, alitafuta arurie kula alikuyaka, kisha yeye kusema dunia haitenyona, mwe mutanyona, na hii matendo niko nafanya mtaiona.
Le monde ne me fera
Munaona ni paka ye moya ekunejitukuza
maintenant comme une branche sur un arbre.
sawa muchi, sawa litawi kumuchi.
Cette partie, lorsqu'il était sur terre,
Munavumbula hii mambo hii.
de Dieu
Alisemaka mimi natokea kwa Mungu, ilikuwa ni guso ya moto, na analuria tena kwa Mungu.
tournera sur le chemin de.
Na tunasoma sema Paul alikuwa munjia ya Damasiki na kitu mwe kimwangusha chini.
Jeté à terre. Dans les actes des apôtres, il a levé, a vu la colonne de feu dans le désert
Tuko nasoma Matendo ya Mitume, alifungula macho, aliona nguzo ya moto ile ilikuwa kama mjangwa na taifa ya Israeli.
aveugle.
Ile mwangaza ilipofusha na macho yake.
Et voici, il est revenu à l'état où il était auparavant.
Na tazama, Yesu alirudia mwile hali alikuyaka.
A dit, qui es-tu, Seigneur?
Na Saul aliuliza, huku nani Bwana?
Je
Na walimujibu ni ku Yesu. Alikuya mguso ya moto.
Vous savez,
Mwangalie, muone ule moya moya, roho moya moya eko pamoja nasi sasa.
le même nous maintenant. Nous avons son image, sa photo.
Tukuna foto yake.
C'est confirmé par le monde scientifique
Dunia inahakikisha hii mambo ya kwamba yeye ni mzima muyake kanisa, alama maalama moya moya.
qu'il est toujours vivant. L'église, et le monde ne me verra pas.
Alisemaka muda kiloko dunia itaniona.
Vous pouvez franchir ce mur
Mwebale munaweza kutambuka hiki kibambashi cha kutokuamini.
que vous croyez ce soir.
Mina nazania mutamini magharibi.
Le
Tuombe njuu ya hii. Oh Mungu, hii makutano mina kutolea yo uifanye njuu shi hatuwezi kuifanya.
tu dois nous ne pouvons pas de celui-là nous
Mina kuomba utubariki mujina la Yesu. Amina.
Très bien, maintenant,
Mzuri.
je voudrais savoir,
Mina tafuta sasa niiwe kama mwebote mwi maombi.
dans cette série de je voudrais vous demander,
Mina tafuta kumiuliza,
êtes-vous pleinement convaincu que Jésus-Christ
eske munahakikishwa ya kwamba Yesu Kristu ni mtoto ya Mungu na alifufuka toka wafu na ni mzima?
qu'il est ressuscité dans les morts? Croyez-vous qu'il peut tout ce qu'il a fait?
Eske munaamini ya kwamba anaweza kufanya leo hiyo ile yote alifanyaka wakati alikuwa unaishi mudunia, unatembea mudunia?
Vous voyez son église,
Munaamini ya kwamba alituma roho yake mkanisa njuu iendelee kufanya matendo yake?
ses œuvres, des étrangers, prendre grâce, je veux dire, personne des gens que je connais,
Bangapi bangapi bale mishiyuwe?
main élevée
Mwebote munalamusha mikono, nasema mishimiyuwe, ni kumukeni kwenu, mishi ya mionaka.
à ces personnes. Je n'ai jamais vu combien de personnes sont
Bangapi umu munyumba ni bakeni, mishi ya baonaka?
plus de la moitié de l'assemblée étrangère.
Mwangari kipande ya makutano ni bakeni.
Est le même aujourd'hui.
Yesu Kristo eko sawasawa, atafanya paka vile alifanyaka njuu ye kupaka yule yule.
La même chose, s'il est le même, mis à lui.
Shetu ni jachiria kwake, ye ataifanya.
Vous voyez, personne, bien, comme la femme à l'époque,
Munaona, njo mtu wa kwanza. Oh, sawa mwanamke mwile wakati hapa napope mwanamke moya na mwanaume
là, un homme. Ici, c'est l'homme.
mwile wakati atuiwane shebote bawili tulapatana mara ya kwanza.
Nous ne connaissons pas, nous nous rencontrons pas. Comment puis-je connaître cet homme?
Sasa mitamuyua je?
Autant que je sache, je ne l'ai jamais vu.
Mishi ya monaka muyangu maisha
C'est un parfait étranger pour moi.
ni mukeni kwangu.
J'ai dit que Jésus est le même.
Mimi nashuhudia kwamba Yesu Kristo yuko sawasawa jana, leo na hata milele yote.
Ce n'est pas vrai.
Kama ina vya kweli ni kusema mie ni kumjanja na Biblia ni ya bongo.
Vous voyez, de regarder
Sasa mwangalie, mine miomba mwangalie,
de manière intellectuelle, non.
hapana na akili yenu ya bumuntu, mwangalie na imani kwa ule washokuonekana yari laka.
Vous voyez, faites de même.
Sasa na mwe mufanye vile,
Les autres aussi, faites la même chose.
na mwe mufanye paka vile.
Il ne peut pas échouer. Moi, je peux échouer.
Yashishindwake, mimi naweza kushindwa na wewe unaweza kushindwa, Mungu yashiwezi kushindwa.
Il ne peut pas échouer. Voici deux hommes.
Sasa mwangalie bantu mbili banapatana mara ya kwanza muyabo maisha,
Pour la première fois, c'est une vue semblable à celle de l'Écriture.
njo paka vile bilifanikaka mumandiko.
Un autre homme à Jésus.
Kulikuwa muntu mwa alipelekaka muntu mwingine kwa Yesu, ilikuwa ni Nathanael.
Je n'ai jamais vu. Mais quand
Yesu alikuwa kashia monaka. Wakati Nathanael alifika mbele ya Yesu, Yesu alimuonesha wewe huku Muyuda, ndani yako hamuna bongo.
il n'y a pas, eh bien, dit quelque chose.
Sasa kama banakonesha sawa Nathanael mwile wakati aliwezi kusema, Bwana mwalimu, uneniyua je?
Nathanaël, à l'époque, a dit comment? Non.
Ashikumuyuwe kufatana na manguo, bantu banavwalaka vya pamoya vya kufanana.
La même aurait pu être n'importe qui d'autre.
Aliwezi kuwa Greka au muntu mwingine, lakini Yesu alimuonesha sema ni Muyuda.
Mais Jésus lui dit qu'il est et qu'il est ici. Et il dit, avant que Philippe t'a
Alimuonesha sema mbele ya Filipo kukuita milikuona ulikuwa chini ya muchi.
sous l'arbre.
Ule ni Yesu zamani, na leo ekupaka vile vile, na ekunekala ndani yetu, na alilaka kufanya mambo moya moya juu huyu muntu ayuwa asema
Aujourd'hui, et qu'il habite il a promis faire la même chose.
Peut-être qu'il est ici à cause
Pengine kwa hapa ni njue kuna problem ya makuta,
de péché.
Pengine ni mtenda zambi, Pengine ni mwaminifu, mishiiwe, lakini Mungu yeye anayua.
Je ne peux pas le dire. Se révélera.
Na wakati sasa tajifunula ya kwamba yeye kumjima, njo aoneshe huyu muntu ni nani.
Alors que cet homme soit le juge.
Huyu muntu ye njo atakata mambo kama ni bya kweli au hapana. Eske mwe bote mutamini asema ni ye mwana jitukuza munamuna ya kuonekana mwina muna ashiwezi kuonekana muyake mwili, lakini ye aliruhusu hii foto hii mpaka vile alionekanaka, balibamba hii foto juu dunia
N'est pas d'excuse.
ishikwe na pakulandia. Munaona hii guso ya moto moya moya ile ilikuwa ndani ya Yesu, na ule Yesu moya moya njo eko ndani yetu, ekunaendelesha makazi yake.
Habiter en Jésus.
Eske munashikia mzuri?
Maintenant, Seigneur, fais apparaître
O Bwana, sasa hapa we mwenyewe tukuza ya kwamba uko Mungu na tuko batumishi yako na unatupenda na unapenda babantu bakuamini na huku navunja mabariere yote ya zambi juu bakwe na imani, batunzwe na baokolewe mujina la Yesu, amen.
que tu es Dieu. Tu nous aimes.
Minaangalia huyu mtu, minaona minamwona mu vision, minaona katoto kiloko.
Cet homme en vision, je vois ici, c'est de cet enfant qu'il s'agit.
Ni njuu ya huyu mtoto njo mwenyewe ulipenda tuombee.
Toi qui
Haina weye njo ulikuwa kutafuta tukukumbuke maombi awe, haina weye njo ulitafuta tukuombee, ulikuwa ni njuu ya katoto, hauna wa muhimu kini.
D'un grand lac.
Unekalaka karibu na mtoni moya munene.
C'est une ville qui est proche d'une autre grande
Ni mkini moya iko karibu na mkini ingine ya munene.
De Buffalo,
Unatokea ni ku Buffalo, ku New York.
De l'hypertension.
Weye huku na mambo tension inakupandaka, lakini maombi yako ripenda ni njuu ya mtoto. Unamini asema ni mtumishi wake, njina yako ni Bowet, njo njina yako, luria kwako, pokea yote unaomba.
Mets ce mouchoir sur l'enfant.
Ile mshwari utaweka yule mtoto yako na atashikia mzuri.
Croyez-vous tous Jésus-Christ est vivant?
Eske mwebote munamini ya kwamba Yesu Kristo ni mzima?
Qu'est-ce que c'est?
Ni nini?
Invisible.
Washokuonekana, yeye anaonekana.
Qu'est-ce que c'est? Le même Jésus.
Ni ule Yesu moya moya,
Fruits, les mêmes signes.
matunda moya moya, alama moya moya, mambo moya moya, paka vile alifanyaka. Kuku dada moya iko hapa.
Je lui parlerai comme il l'a fait à la femme.
Mitasumburisha paka vile alisumburika na ule mwanamke kukishima, juu muone. Lamusha mkono yako kama mishikuyue.
L'un à l'autre.
We na mimi hatuyaonanaka. Sasa
Quoi qu'ait eu l'homme, je n'ai rien à voir avec la guérison.
Mie aina njo minatunzaka, ni Mungu, hii ni Mungu njo kunatunza, aina mie ni zawadi tu juu mwi nyumba muku huyu malaika moya moya hapa sasa. Ule Gehazi alionaka wakati Mungu alimfungula macho mwi nyumba Yesu Kristu ye moya ekwamo. Mushangalie ile Mungu naona, mushangalie ile amuone juu wakati ni wakati ile Mungu ekunafanya ile yote la rilaka ekunaitimiza. Nisumburishe mwanamke.
Maintenant, un moment. Une guérison s'est produite dans le bâtiment. Maintenant,
Oh, kuku muntu moya anatunzwa munyumba umu.
La personne, je ne la connais pas.
Na ni ule Mishimuiwe.
Mais c'est la femme.
Ni huyu mwanamke, ni huyu mwanamke kumwene kuikala mule makutano, ule dada ule kupale.
Elle a les mains levées, les yeux fermés.
Ekuna mikono yenye kulamuka, macho yenye kufunga, ekuna maproblème ya mkongo na glande, ekendelesha na kuomba yake roho.
Là, au bout de la rangée.
Kule kumwisho ya njia, dada.
C'est vrai, ta main, encore une fois.
Njo vile Mkono yako mishikuyuwe, eske ni bya kweli? Tukubakeni njo luria kwako, unagusa nkunguo yake.
Eh bien, toi ici,
Na we uko hapa,
tu es la femme de l'homme qui vient de passer.
We njo bibi yake ya huyu bwana anatoka hapa. Mimi nimeona munyumba moya.
Et tu souffres.
Na we uko unateswa juu ya unateswa na nervosité manere.
Aussi aller
Na wewe milikona ulienda kuangalia daktari moya, bali kupima na
sur la partie la plus basse de
bali kupima hiki ya chini na balisema wewe kuna matumeur
tumeurs dans l'estomac et l'autre
mu estomac
dans les parties De femme.
na ingine
Et tu as si tu venais prier ici,
Iko nayo mu bintu vya mwanamke.
si c'est vrai,
Na uliamini sasa unakuwa hapa Mungu atakutunza.
foi maintenant, tout de toi, sera-t-il pas il Seigneur Jésus, accorde-nous, oh Dieu, l'esprit de la foi et de la joie, soit complètement guéri.
Eske kama njoo vile anamusha kwa mkono ule anayua mambo yako yote, eske atashindwa kukutunza? Kuya hapa atakutunza. Bwana Yesu, oh, utupe tuishi onjo ya imani hii magharibi, udada tunzwe, furaha na wokovu
Et le salut accordé à ceux avec qui contact.
ipewe ndani na, kwa wale bote kunapatana nabo.
Corps,
Tosha ubaya ndani yake mjina la Yesu, amen.
tu te sens déjà différente.
Unalisikia déjà mzuri, unasikia déjà mzuri, wende ni mzuri.
Très bien, va, crie de joie, car cela t'a.
Lalamika malalamiko ya furaha, unatunzwa, binaenda vyote kwa lote, binakutoka.
Comment te sens-tu dans le recueillement?
Unalisikia je? Oh, mkwe maombi.
Tu ne fais pas non plus de prière pour toi-même.
Na we hauna na mambo au maombi haina juu yako. Unatafuta maombi juu ya mtoto yako.
Ton fils,
Mtoto yako anaapa.
il est dans une grande ville, une grande ville.
Eko mumukini moya munene kabisa.
C'est à l'est.
Mumuji moya munene ni ku est huku.
J'y étais lors de ma dernière campagne.
Miliendaka ko kampanya ya mwisho ni ku Philadelphia.
Il est un prédicateur.
Ni mhubiri mtoto yako.
Et ils veulent l'opérer.
Na banapenda kumopere, kumupasula.
Il a
Bali mupima, ye ni mwenye kuvunjika.
ainsi parle.
Ndivyo Bwana anasema.
Crois-tu t'accorder?
Unaamini ya kwamba Mungu atakupa ile unaomba?
Oh Dieu éternel, confirme la foi
Oh Mungu wa milele, hakikisha imani ya huyu dada kwa miujiza na malama.
des signes.
Oh, leta matunzo mjina la Yesu Kristo, mimi nakuomba, amen.
Crois-tu que cela va arriver?
Unaamini ya kwamba hii itafika?
Crois-tu que tu révéleras pourquoi tu es ici?
Unaamini?
Tu as beaucoup de choses, des complications
We na we una mambo ya mingi, uko na makomplikasion ya mingi, una maproblemu ya banamuke.
de l'effondrement.
Atuka unafika kumwisho, mambo ya hatari na wao utokee muhimu kini dada.
Tu n'es pas
Unatokea kwa Indiana.
mademoiselle, tu peux
Jina yako Mademoiselle Nelson. Unaweza kurudia kwako, Mungu anakutunza.
Croyez-vous que Dieu dire pourquoi
Munaamini ya kwamba Mungu anaweza kunyonyesha njia ya nini uko hapa?
tu le feras?
Wakati atanyonyesha, utaamini na roho yako yote.
Tu croiras. Tu n'es pas ici pour toi, l'amour de cet enfant.
Na wewe hauna hapa njuu yako, uko hapa njuu ya huyu mtoto yako.
Dieu me dit,
Kama Mungu ananionyesha nini naendeki kwa huyu mtoto, kuna tumeur mudamu.
crois-tu si je demandais à Dieu cela,
Eske unaamini? Kama mimi namuomba Mungu amutunze, amutoshe huyu, aitoshe ndani ya huyu mtoto. Huyu mtoto ingaliki bebe ashiwe kwa na imani.
des enfants, les biens,
Oh Bwana, bali kuletea batoto njoo babariki.
ici présent, condamne le diable,
Ule Yesu mwemwe kwa hapa. Mimi na kondane huyu shetani. Ule alipenda kuua huyu mtoto kwa haraka. Shetani, acha huyu mtoto, toka wende mjina la Yesu.
au nom de Jésus. Maintenant,
Sasa
ne doute pas, accompli.
ushishakie, inatimizwa imani.
Toi, homme, tu étais assis là, la tête, tu as une vésicule biliaire,
We mwanaume, wewe ulikuwa mwenye kuikala ushakunjamisha kichwa, uko na malaria ya vesicule biliaire. Mishiku hiyo yeye anakuyua.
une maladie de la vésicule,
Wewe una malaria ya vesicule biliaire na
la poitrine spéciale. Crois-tu que je suis son prophète?
unaamini asema mimi niko nabii wake, luria kwako na utateswaka tena na hii malaria.
Tu n'en souffriras plus au nom de Jésus.
Pona mjina la Yesu Kristo.
Oh, c'est de plus en plus fort.
Oh, ni ya uwezo.
Maintenant, je vois une femme d'origine africaine.
Sasa hapa mimi naona dada moya anatoka kwa Afrika, ni mweusi, eko kumpembeni ya dada ya huyu dada.
Elle était à côté de cette femme. Je vois qu'elle est assise là.
Mimi naona eko mwenye kuikala pale,
Elle a de l'arthrite, de l'arthrite. Et donc, elle est assise là, à côté de cette
ye kuna arthrite, eko mpembeni ya huyu mifupe na mumaka, eko mpembeni ya ule dada, jina yake ni Med.
Si tu crois comme cette.
Dada mishikuyue. Dada, kama unaamini Mungu mpaka vile ulilaka, hii malaria inaisha.
Maintenant, sachez que c'est l'Esprit de Dieu.
Sasa muyua kwamba ni roho ya Mungu njoo inasema.
La rangée suivante,
Muhimu stari kumkongo ule dada kukunduku moyo.
sur la nuque.
Eko na mambo moyo kumkabongoshi yake.
Dieu
Nduku, kama unaamini Mungu atakutunza.
lève ta main.
Kama unaamini na mwisho yako mkono.
Mais pour que vous
Njoo mara ya kwanza mimi nakuona. Yeye ana mkeni kwako. Hata uko wapi?
soyez en Dieu, brisez cette barre.
Mwe muamini Mungu. Eske mnaweza kuvunja ko hii Hii barrière ya kutokuamini, mumwache Roho Mtakatifu ye aingie atawale vyote.
Nous permettre Arrivé, le Si tu y crois.
Yote inaweza kufika. Malaria, sukari itakwenda, itaenda mbali na we kama unaamini, wende na furaha.
Qu'est-ce que tu en penses?
Wewe unawaza nini?
Il est l'étoile du matin.
Yeye ni nyota ya asubuhi.
Croyez-vous en lui?
Eske munamwamini?
Croyons maintenant de tout notre cœur.
Tuamini na roho yetu yote sasa. Oh, kama unaamini unaweza kulia mzuri. Malaria yako ya estomac inaisha. Kama unaamini hauna na souci ya kufa na cancer, kanseri yako inaisha. Rudia kwako, Mungu anakutunza. Bangapi banaamini na roho yao yote? Mulamuke, mulamuke mwote, mulamuke na mwe bote pamoja. Tunapenda sasa kutambuka hiki kibambashi kikule tuzuiza kupata baraka. Yesu eko hapa, malari yote, maumivu yote hapa inashimama yende mbali. Muombe mwe bote, kila mtu aombe. Oh Mungu muumbaji wa mbingu na dunia, mimi nakutolea hii makutano, mimi nahukumu shetani atoke mu hii makutano mjina la Yesu Kristo. Oh, roho yote ya buchafu, shaka yote, kutokuamini kote, roho yote ya kutokuamini itoke mwi makutano. Shetani toka, mimi nakuamuru mjina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Muwekeane mikono pamoja na wengine, muombeane pamoja na wengine, muombe mwe bote na Mungu atamitunza mwe bote. Mwekeane mikono mwe bote na mtukuze Mungu mwe bote. Oh, yote mwe bote mulamushe mikono yenu na mpige Mungu asante juu ya ile.
Levez la main.
Amen.